Mwenda, Kamishna Mkuu TRA. Kwanza hongera kwa kazi nzuri uliyofanya Zanzibar. Leo nilikuwa nazungumza katu na watu wa dini asubuhi, walikuwa na kongamano moja. Katika topic zilizozungumzwa ni kodi ndani ya dini ya Kiislamu. Ikawa inafafanuliwa kwamba watu wanatakiwa walipe kodi. Lakini katika hotuba yangu nikasema figures ambazo Zanzibar wameweza kuraise. Kwa hiyo umeweza kuziba ile mianya iliyokuwa ikipenyeza. Sidhani kama umeweza yote, lakini kwa kiasi fulani umenyanyua mapato. Pengine kuna new investment, kumetanuka wigo, lakini na ile kuzibaziba nyufa kumeweza kunyanyua mapato. Tunakupeleka Dar huku kwetu Tanzania bara, TRA. TRA chini ya Kidata imefanya uzuri sana. Mapato yamekuwa sana. Nilikuwa nasema figures mwaka jana tulikuwa kwenye trillion ngapi Kidata? 27 point, eh? Mwaka huu 27 point. Mwaka jana tulikuwa ngapi? 24 point. Kila mwaka tunakwenda hivyo. Tunapanda. Kwa hiyo sitegemei kama utashuka. Kwa nini nimemuondoa Kidata? Kidata nimemuondoa, niliona mwisho atadata. Kazi kafanya nzuri sana, lakini niliona atadata jinsi anavyoandama. Sasa nakupeleka wewe kijana wa Dar es Salaam, mtoto wa mjini. Uhuni wote ulioko TRA ule umefanywa na wewe umo mle mle, pengine uliparticipate. Sawa. Mipango yote mle ya kupenyeza, ya kufanyaje na bandari mnatoa wapi, mnapenyeza wapi, unaijua Yusuf. Nenda kaizibe. Nenda kaizibe. Tunachohitaji ni mapato. Tunachohitaji ni kupungua kukopa. Tunakopa, tunajichetua, kila anokuja, akija European Bank, yes, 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 akija huyu, yeye, World Bank wanatunyanyasa, tumo tu. Nini? Tuna miradi ya maendeleo inataka pesa, pesa hatuna, tunakopa. Tunakopa, tunanyanyasika. Je, tukiomba tutakuwaje? Kwa hiyo twende tukanyanyue za kwetu. Serikali imefanya yote. Tumeweka mazingira mazuri ya kufanya biashara, mazingira mazuri ya uwekezaji, wawekezaji wanakuja, biashara zinafanyika, kodi hazilipwi. Kariakoo pale tatizo ni kulipa kodi. Ukienda leo anakuambia hiki, kesho anakuambia hiki. Kariakoo peke yake kuna mapato kama yatakusanywa vizuri kwa mwaka yanaendesha wizara tatu pale Kariakoo. Lakini hamkusanyi kuingia serikalini. Inawezekana mnakusanya mnatia mifukoni, lakini hamkusanyi kuingia serikalini. Nenda kazibe huo uhuni. Nimetanguliza kukwambia yaliyofanyika mle ndani yote unayajua. Unaijua vizuri TRA. Ulikuwa sijui mkurugenzi wa kodi zipi, sijui kodi zipi, lakini ulikuwa unajua mnaiba vipi na wenzio. Kwa hiyo yale mliokuwa mkiiba vichochoro vile, nenda kazibe ndugu yangu. Tunahitaji fedha. Nimekuamini na najua utakwenda kufanya kazi. Kidata kajitahidi kwa uwezo wake, kafika hapo. Jengine Yusuf, najua pale TRA watu wanacheza ngoma saa hizi, toka jana sijui juzi wanakula pilau, Kidata kaondoka. Na watafurahi sana unakwenda wewe wanayekujua. Nenda kageuze uso. Kama unataka kusurvive pale, kageuze uso. Ukienda ukishirikiana na wale, mtapata taarifa zote. Lakini jengine, Kidata huyu hakuwa mpenzi hata kwa sisi huku. Hakuwa mpenzi kabisa. Kwa sababu gani? Mzigo wangu unakuja, Kidata pitisha huo mzigo, haupiti, ulipiwe kodi. Hawezi kuwa mpenzi kwa watu. Hawezi. Kwa hata sisi huku tulikuwa hatumpendi. Hatumpendi kabisa. Kwa na wewe jitayarishe na hilo. Usende pale ukataka kumridhisha kila mtu, wewe uwe mzuri. Kuwa mzuri kwetu sisi, kuwa mzuri kwangu niliyekuteua. Kanikusanyie fedha pale. Sawa. Kwa hiyo ukitaka kumridhisha kila mtu hutafanya kazi yako. Nenda kasimamie wenzio, kila idara kakusanye fedha. Lakini jengine, kuna bandari. Bandari tunafanya maboresho makubwa sana.
Tumeweka private sector wawili sasa hivi wako pale. Kuna mameli mengi yanaingia. Bandari peke yake tukisimamia vizuri inachukua bajeti yote ya mwaka ya nchi hii. Sasa nataka mifumo yako na mwenzio kaanza kazi vizuri sana. Baadhi ya mifumo tayari inasomana, baadhi hakumaliza, nimemuondosha. Unaona? Na nimemuondosha, anakuja kwangu ofisini kwangu. Kazi yake kukufuata mgongoni. Kwa sababu vichochoro vyote sasa anavijua. Vyote vya TRA anavijua. Kwa sasa hivi kazi yake kufanya kukufuata mgongoni. Hapa kumefanyika kweli. Njia gani atapata taarifa anajua mwenyewe, vichochoro anavijua. Lakini sasa hivi ni right hand man wangu, advisor wangu kwenye mambo ya kukusanya mapato. Sawa. Kwa hiyo nenda kasimame vizuri, usitake kupendwa, watu walipe kodi. Hata akipita mtu anaitwa Suluhu, chochote anachopita nacho alipe kodi. Na mimi ndivyo ninavyowaambia watu wangu. Kama mnataka biashara, mnafanya biashara, lipeni kodi. Hakuna kukwepa kodi ya mtu, lipeni kodi. Kwa hiyo hakuna watakuja wakwambia, oh, mimi manake ndugu yake, mimi manake, alipe kodi. Hakuna hivyo, hakuna vile, zilipwe kodi. Tumechoka kunyanyasika kukopa, walipe kodi. Wafanya biashara ndio wenzenu, kama nilivyomwambia Jafo, kodi nyingi zinatoka kwa wafanya biashara. Kwa hiyo nendeni kaeni vizuri na wafanya biashara. Fanya biashara kwa kawaida yake, nature yake, hapendi kulipa kodi, hapendi, na atatumia kila njia kudanganya kulipa kodi. Sasa ndani ya Wizara ya Fedha walikuwa wameanzisha kitengo, waziri, kitengo cha kusikiliza kesi za kodi, cha usuluhishi mambo ya kodi. Nikaambia hivi, mimi hainiingii kichwani vizuri. Hicho kitengo hicho kipelekeni TRA huko huko, muwe na idara kamili, idara kamili ya hao wanaosikiliza na kusuluhisha mambo ya kodi. Kama mafault yanafanywa TRA, haiwezekani tena mtu akasikilizwe Wizara ya Fedha arudi tena kwenu. Hapana. Amepata fault, anakuja kwenu, anajua anakwenda wapi, anasema kesi yake, anasikilizwa, inafuatiliwa, ndiyo ndiyo, sio alipe, sio alipe, umo umo ndani. Na hamtaweza kutimiza hayo kama hamtaacha rushwa. Kama hamtaacha rushwa, hamtaweza kutimiza hayo. Kwa Yusuf, nimekuamini. Umefanya vizuri Zanzibar, rais yuko very happy, umemfungulia njia, umemfungulia jinsi ya kukusanya, na mimi nataka ukanifanyie kazi kule. Matumizi ya EFD.